Nimesikia injinia wetu Hersi amechukua fomu kugombea ubunge jimbo la Kigamboni, kwamba mimi nampa hongera sana, na pia kwa moyo wangu unakuwa safi kabisa. Wenzetu wa Kigamboni watakuwa wanafaidika na mambo mengi sana, kwa sababu ni mtu yani ni kiongozi ana uzoefu wa uongozi kwanza. Unajua ni kazi sana kuiongoza klabu, lakini kaongoza klabu yani mpaka mtu ulikuwa unaangalia Yanga, Yanga inaruka inapaa, yani kila mtu ukipita Yanga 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 Yanga, umeona? Kwa hiyo kama amekuja sasa kwenye jimbo la Kigamboni, Hersi basi, yani nasema kwamba kama mimi nampa 100, yani nampa 100, nampa big up kwa sababu ni mtu ninayemjua kiundani. Umeona? Yani anauweza uongozi, anauweza.
Haya, huyo ni Engineer Hersi Said kabisa, amechukua pale Kigamboni. Jimbo liko wazi. Haya sasa jamani, kila mtu anachukua sasa. Chukua fomu kabisa hiyo, haijalishi wewe ni chama gani, lakini ni ruksa. Sasa huyu anasema hajashangaa, maana kama amefanya hivi kwa timu hiyo sitaji. Sasa kwa timu hiyo baba sio yupo. Mimi sitaji. Basi kwa nini asifanye vizuri katika ngazi nyingine ya uongozi? Lakini sasa kiacha huku na huku, mbona kama mimi kama huku ndio zaidi? Au mimi nimekosea? Yaani huku unajua tuseme taifa letu huwa linagawanyika nusu kwa nusu. Yaani nusu wako Simba, nusu wako Yanga. Sasa wewe nusu ya taifa nzima unaenda ubunge kwa nini? Wakati huku na nusu watu huku. Au unataka kufanya zote mbili kwa mpigo.